Hello, karibu. Hello, hello, karibu tena kwa Papa Ronah TV. Leo tunataka kuzungumzia about life ya Nairobi. Especially ukiwa Nairobi sana sana, hatuzungumzii sana ukiwa nyumbani ushako. Tunazungumzia ukiwa Nairobi. Kitu ya kwanza ukikam Nairobi, unafaa ujue ni nini imekuleta. Na kitu ya pili ujue Nairobi hakuna rafiki, Nairobi hakuna rafiki yako. Rafiki yako ni pesa na kazi. Wakati unakuja Nairobi, usikuwe sana mtu wa kudepend kwa marafiki. Especially kitu hupata watu wengi sana. Watu wengi hukutana na challenges wakati wanapokuja Nairobi, wanategemea marafiki. Hapo ndio unapata mtu amekuwa desperate na amekuwa. Wakati utafika Nairobi ndio utajua marafiki wa ukweli ni nani. Na si rahisi ukapata rafiki wa ukweli Nairobi. Tumekuwa tukizungumzia hii kitu kwanza, lakini watu wengi huwa hawashiki. Leo wacha tukaweke wazi kwamba kuna time, especially mimi, kuna time sikukuwa na kazi na sikuwa na anything, na kulikuwa na watu nilikuwa nimesupport support kiasi. Wakati ilipofika mimi ni mwenyewe sina kazi, sina anything, sina mbele wala nyuma. Hao marafiki walikuwa na uwezo, lakini waliweza kutoka, na hata wengine wao hawakuwa wanashika simu nilipokuwa nikiwapigia simu. So isemekane kwamba ukiwa Nairobi, rafiki wako ni pesa na kazi. Tafuta kazi, na unapopata kazi shikilia hiyo kazi. Wakati utapoteza hiyo kazi ndio utajua marafiki ni nani. Wakati utakuwa huna kitu chochote ndio utajua rafiki wa kweli. Kwa hii dunia inafaa tu ujue rafiki wako ni mamako na babako. Na unapokuwa huku Nairobi, wewe jichunge, tafuta pesa, usikuwe mtu wa mchezo, usikuwe mtu wa kupenda starehe, usiende nyumbani bure. Watu wengi wanaenda nyumbani bure juu ya kutokuwa na akili na kutokuwa na msimamo. Unapata mechi waste muda mwingi sana sana sana. But nataka kuambia kitu moja, wakati utajua kitu ambacho kimekuleta katika Nairobi, utajua enyewe, utakumbuka nyumbani nini unahitaji sana sana especially, na utakumbuka penye umetoka kama ni nyumbani. Wazazi wengi, watu wengi tumeacha wazazi, wazazi wanahangaika, hauwezi saidia wazazi, lakini huku Nairobi unapika sherehe kila mahali, kila siku unapika sherehe. Kitu moja ujue kwamba baraka zinatoka kwa wazazi. Unaposaidia wazazi ndipo baraka zitakuja. Hakuna vile utapata baraka bila kusaidia wazazi. Vijana wengi wamekuwa wakipotea sana. Wengi wanapika sherehe sana, wanafanya raha mingi, wanasahau wazazi. Wanasahau kwamba hizo baraka zao kutoka kwa wazazi. Bila mzazi huwezi pata baraka. Kuna kitu moja tulani, wakati unakumbuka wazazi, mambo yako inakuwa rahisi, njia zako zinafungulika. Kwenye Papa Ronah TV tunaangazia vitu mingi sana, tunaangazia kuelimisha wazazi, kuelimisha watoto, kuelimisha vijana, vijana wote ambao wamepotoka. Inafaa waelimishwe na waelimishwe. Tutakuwa tunaenda one by one tukielimisha vijana sana sana kutoka mitaa za Papatoko, mitaa za Mathare, mitaa za Huruma, mitaa za Kariobangi. Tutakuwa tukienda one by one, mitaa za Kangemi, mitaa za Kibra, mitaa za Kawangware. Hiyo ndio kazi yetu. Tunaweza kuwa tunaelimisha mtu, na wakati unapokuwa kini utapata kuwa umefunzwa kitu moja. Tulani kwamba marafiki Nairobi hawako tena na hawako. Wakati utapata shida ndio utajua rafiki ni nani. Rafiki ni yule mtu ambaye mnazungumza hata kama akusaidii chochote, lakini rafiki si yule mtu mwenye anasikia umepata shida anaenda missing na hawezi kupigia simu na hawezi kushika simu yako. Hata ukimpigia simu yako atakosa kushika. Hapo ndipo utajua rafiki. Rafiki si lazima akupatie pesa, si lazima akusaidie na nini, but rafiki ni mtu ambaye anaweza simama na wewe kupitia mawaidha, kupitia advice, kupitia neno, word of encourage. Kama utapata rafiki kama huyo, shukuru Mungu. Isemekane kwamba marafiki wengi wamepotoka, wanakuwa nawe karibu wakati uko nacho, na wakati hauna hautaweza kuona yule rafiki hata kitoko. Kwenye Papa Ronah TV tutakuwa tunaangazia vitu kama hizo, maana ili wengine wasije wakawa wanapotea.
Vijana wengi wako kwenye kiza. Tutakuwa tunaenda moja kwa moja tukiangazia vitu kama hizo. Licha ya kutokuwa na yani mwelekeo mwingi, lakini kuna uwezekano tunaweza change wengine wakaweza kutoka kwenye kiza na wakaweza kujua jinsi ulimwengu inaenda. Ulimwengu umepatilika na ulimwengu saizi hakuna rafiki wa ukweli. Marafiki ni wale watu ambao wanakuchimba nyuma. Rafiki ni yule mtu anakuongea nyuma. Wakati unaambia rafiki yako kila kitu, ujue hiyo kitu itafikia mwingine. Jifunze tu kuchiekea maneno yako. Wakati utajifunza kuchiekea maneno yako, utakuja kuwa na marafiki na utakuja kumaintain wale marafiki zako. But wakati unaambia marafiki zako maneno yako, shida zako zote, jue kwamba urafiki itaisha na hakuna rafiki yeyote ambaye ataweka siri yako. Ataenda akasambaze huko nje, akaambia watu wengine, na anapoambia watu wengine, kumbuke kwamba itatembea tena, itaendelea kutembea. Jifunze kuchiekea maneno yako. Katika runinga ya Papa Ronah TV tunaangazia vitu kama hizo ili tuelimishe watu wawe na marafiki na urafiki isiwe urafiki wa kuvunjika kabisa. Hiyo ndio tu lengo letu kwa Papa Ronah TV, na hayo tutakuwa tunayashughulikia.